Karibu sasa mtazamaji wa TBC1 katika habari. Mimi ni Esero Mafuru. Serikali imetoa mwongozo utakaosaidia kuepusha kuendelea kutokea kwa majanga ya moto shuleni na kwenye taasisi zinazokaliwa na idadi ya watu wanaozidi 50 na hivyo kukinga mali na maisha ya watu. Akiongoza harambee ya kuchangia ukarabati na ujenzi wa shule ya sekondari Lindi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kutokana na majanga mengi ya moto yaliyokumba shule na taasisi mbalimbali, kuna umuhimu mkubwa sasa kila taasisi kuweka tahadhari dhidi ya majanga ya namna hiyo. Kutoka Lindi ni Asheli Chilewa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kutokana na kuendelea kushuhudia kuungua kwa shule mbalimbali nchini, serikali imeamua kutoa mwongozo ili kuepusha majanga ya namna hii yasiendelee kutokea.
Tumetoa mwongozo wa namna kuhakikisha kwamba jambo hili lisiweze kuendelea, na kwenye maeneo yote ya taasisi zinazohifadhi ambazo zinakaliwa na watu kuanzia 50 na kuendelea, lazima kwanza kila taasisi ijiridhishe inakuwa na vifaa vya kuzimia moto. Kikosi cha zimamoto kihakikishe kwamba kinapita kila taasisi kuhakikisha kwamba kunakuwa na vizima moto ambavyo wale wenyewe walioko pale wanaweza kuvitumia. Tunayo yale machupa tunayoning'iniza kwenye kuta, lakini na namna nyingine yote ile inayoweza kusaidia kuweza kuzima moto tunapopata na janga hilo. Ni muhimu sana sasa tukahakikisha kwamba tunahifadhi, tunakuwa na vifaa vya kuzimia moto. Lakini vifaa vya kuzimia moto viko vya aina mbili. Kuna cha kwanza ambacho ni muhimu sana, vinaitwa vihisi. Huwa vinahisi kama hapa kutakuwa na moto, alafu yeye vinatoa alama mapema kabisa kabla moto haujaanza kuwaka. Taasisi zote lazima zihakikishe vinaweka mifumo ya vihisi moto ili viweze kutoa alama kabla moto haujalipuka. Kama kuna mahali panafuka moshi, kile kihisi kile kinatoa alama kwamba hapa kuna jambo. Lakini la pili, ni vyema kila palipo na taasisi na nyumba binafsi kuhakikisha kwamba mifumo ya umeme inayowekwa ni mifumo ambayo inawekwa na wataalamu. Tuachane kuweka umeme kwenye nyumba zetu na watu wanaojulikana kama vishoka.
Kuhusu taasisi zinazochukua watu wengi, ameshauri kuzingatia ujenzi unaowezesha kujiokoa litokeapo janga.
Milango yote ifunguke kwa nje na kusiwe na milango inayofunguka kwa ndani, kwa sababu mnapokuwa ndani mmefunga mlango, ukiwa na janga ni ngumu kutoka.
Sambamba na hayo, matumizi ya mishumaa, upigaji pasi holela na wanafunzi kujipikia wenyewe vyakula ni kati ya mambo yanayopigwa marufuku mashuleni. Wadau kutoka maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mikoa jirani ya Mtwara na Pwani na pia kutokea Dar es Salaam na Tunduru wamekusanyika hapa kuwaunga mkono wenzao wa Lindi.
Nachangia shilingi milioni 1 na nakukabidhi hapa hapa. Asante.
Fedha taslimu, ahadi na vifaa vya ujenzi vimetolewa kuchangia ujenzi wa shule ya sekondari Lindi, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameelekeza kujengwa jengo la ghorofa badala ya kujenga jengo linalofanana na lile la zamani lililokuwa na madarasa 9 yaliyoteketea ambalo lilikuwa jengo la kawaida. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.